Niko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Na mtazamaji, gwaride liko tayari kwa ukaguzi wa Mheshimiwa Rais, gwaride linaloongozwa na paredi kamanda Kanal Paul Kiseka akisaidiwa na naibu paredi kamanda Luteni Kanali John Begaratubwi. Adjutant wa gwaride ni Meja Benedict Busisi Masige na RSM wa gwaride ni afisa mteule daraja la kwanza Regiment Sergeant Major Jarufi Adamu Mbuma. Gadi ya kwanza ni ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambayo inaongozwa na Meja Robin Jafet Kayungi akisaidiwa na makapteni Bruno David Blatus na Godfrey Hussein Kipingu. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Modest Benedicto Turabahoile. Gadi ya pili itakuwa ni komandi ya anga inayoongozwa na Meja Fitus Kasim akisaidiwa na Captain Paul Joseph Manonga na Luteni Godfrey Matete. Gadi nambari 3 ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania wanamaji ambayo inaongozwa na Meja Mohamed Hamisi Tipuka akisaidiwa na makapteni Ridwan Sefu Msangi na Mario Filipo Nyalusi. Regiment Sergeant Major afisa mteule daraja la pili Jackson Kavuli Bionge anakuwa ni sameja wa gadi. Gadi ya nne ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania wanawake inaongozwa na Meja Joyce Gabriel akisaidiwa na Kapteni Neema Joseph Mgaya na Luteni Usu Beatrice. Hiyo ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Gadi ya tano ni Meja Joseph Kepusha Mtinda akisaidiwa na makapteni Boniface Alphonse na Kapteni Lugalo Harrison. Gadi nambari 6 itakuwa ni JKT ambayo inaongozwa na Meja Ran Frida Nyalansi akisaidiwa na Captain Gaudensia Joseph na Captain Zaujia Othman. Gadi nambari 7 polisi wanawake ni mrakibu wa polisi Omar Hamisi Abdallah akisaidiwa na warakibu wasaidizi wa polisi Omar Salum Kisalo na Jumanne Rajabu. Gadi namba 8 ni polisi wanawake, mrakibu wa polisi Debora Anael ndiye anayeongoza akisaidiwa na warakibu wasaidizi wa polisi Braina John na Billy Joseph. Gadi namba 9 ni magereza wanaume ambaye mrakibu wa magereza Saidi Sulemani Chambali ni gadi kamanda. Mrakibu msaidizi wa magereza Bakari Hamisi Sudi anakuwa ni msaidizi gadi kamanda akisaidiwa pia na mkaguzi wa magereza Francis Sylvester Tabu. Submeja wa gadi ni Sergeant Taji Matias Makula. Hiyo ndiyo gadi ya magereza ambayo sasa Mheshimiwa Rais ndio anachukua nafasi ya kuikagua kwa sasa. Gadi ya 10 ni magereza wanawake ambayo inaongozwa na mrakibu wa magereza Joyce Joseph Mkufia. Ana nimemkumbuka bosi wangu Selemani Mkufia hapa, akisaidiwa na wakaguzi, mkaguzi wa magereza Upendo Musa na mrakibu msaidizi wa magereza Lilian Jackson Lubozi. Rais sasa amemaliza kukagua gadi 10 hizi za jeshi na sasa anakaribishwa katika kikundi cha band. Anakaribishwa katika kikundi cha band kule kwenda kukagua, na ana kikundi hicho kikagua ni lazima wakae kimya. Amiri Jeshi Mkuu amefika pale, kwa hivyo ni lazima watu wakae kimya kupisha ukaguzi wa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hata ule mziki unasimama kwanza.
Ndio maana yake ni lazima muziki usimame ili mwenye nchi afanye yake pale kwanza kwa ukakamavu kabisa, ili mambo yenyewe yaweze kwenda. Meja Jonas Mturi Magori huyu anamkaguza Mheshimiwa Rais pale akisaidiwa na Meja Signifield Thomas Mela, mrakibu msaidizi wa polisi yupo pale pia, Mayala Kulwa Malambe na mrakibu wa magereza Margaret Mkwasera Simba. Katika kazi kubwa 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 kama hizi, wanawake nanyi Mnajichomoza tu.
Tumo Marini, tunaweza. Wanawake tunaweza na tumo katika kila sekta. Na kama unavyoona hapo, wamama nao wanaongoza gadi. Na Marini, kazi ya kukagua gwaride ni kazi kubwa sana.
Hii ni kitendo chenyewe kinachoonesha uwepo wa jeshi na amiri jeshi mkuu. Tendo lenyewe katika mnasaba mzima huu wa parade kuonesha kwamba rais leo amekutana na majeshi yake ni kitendo hiki. Na sasa amemaliza shughuli hii. Rais anaelekea kwenye jukwaa kubwa bila shaka akiandamana na paredi kamanda anamsindikiza akiwa pia yuko na mkuu wa jeshi pamoja na mkuu wa majeshi pamoja na yule anaita CBG, close bodyguard. Hawezi kuachwa nyuma katika mambo kama haya. Colonel Paul Kisesa Simuli amemaliza shughuli yake ya kwanza hapa ndani na anamsindikiza rais hadi masafa kidogo ili kumwezesha rais kuja kuchukua nafasi yake hapa juu. Naam, naona pale kwa vizuri kabisa anamwaga Mheshimiwa Rais. Na barabara. Tukio la kwanza kubwa kabisa limemaliza. Amiri Jeshi Mkuu nne anarudi sasa katika jukwaa kubwa akiambatana na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Davis Mwamunyange ambaye ni mkuu wa jeshi wa saba hapa Tanzania, akifuata wa kwanza ambaye ni Mirisho Sarekikia, wa pili alikuwa Abdallah Talipo, wa tatu ni Davis Musuguri, wa nne alikuwa ni Ernest Kiaro, wa tano ni Robert Mboma, wa sita ni George Marwa Waitara na wa saba malizia basi.
Marini, ni huyu tunayemwona hapa Davis Mwamunyange.
Tulomuona punde ambaye ni General Mwamunyange ambaye ndio ana dhamana ya kumwambia Rais Kikwete kwa heri kutoka Amiri Jeshi Mkuu wa nne, na pia nadhani atakuwa na dhamana ya kusema karibu Amiri Jeshi Mkuu wa tano.
Bila.